Mwanzo ya haki imefikia wapi kusaka haki?
Safari yangu ya kusaka haki haiendi vibaya. After kupitia yale niliyapitia, nilinyamaza kwa miaka kama 5 6 kwa sababu mimi uheshimu mahakama, uheshimu majaji. Mimi ni mwananchi ambaye anatii sheria, na kawaida ya sheria kuna ile inaitwa kimombo sub judice rule. Kesi ikiwa active mahakamani hautakiwi kuidiscuss kwa media. Ndio nikanyamaza. Wakenya wengi hawakuwa wanajua yale niliyapitia, wanajua tu Sonko alikosa akaimpeachiwa, lakini after ning'ang'ane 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 na dhuluma na dhuluma ikinifuata, hatimaye nilipata justice ama haki kwa ile mahakama ya rufaa, International Court ya kule Arusha. Mkondo wa kwanza nimepata best judgment kwa sababu Supreme Court through the Attorney General ndio walikuwa kama respondent kwa ile kesi yangu, sababu ni kesi ya ng'ambo na Supreme Court iko chini ya serikali. Kwa hivyo kiongozi wa mambo ya mashtaka ya kisheria, mwanasheria mkuu ndio tulimsue kule Arusha. So mwanasheria mkuu alileta kitu inaitwa preliminary objection kuambia mahakama ya rufaa ya Afrika Mashariki na Kati kuwa hawana kitu inaitwa jurisdiction ya kusikiza kesi yangu. Hiyo ilikuwa mkondo wa kwanza. Majaji wale wakasikiza, kutoka mjaji kutoka Tanzania, majina yao ni marefu marefu, sitayataja. Jaji kutoka Tanzania, Burundi, Rwanda, Uganda, Tanzania. Wakasikiza preliminary objection, wakaangalia katiba ya Kenya, wakaambia Supreme Court na kiongozi wa sheria Kenya IG, hapana, mumekosa. Katiba ya Kenya Article 2 sub article 5 and 6 inaongea kuhusu kesi zote na koti zote za kimataifa. After zile treaties zilikuwa ratified, sheria yote inapitishwa na mahakama ya kimataifa iko supposed kuchukuliwa kama sheria ya Kenya. Mtu akiguguli Article 2 sub article 5 and 6 itaongea mambo hizo zote, international courts na international laws. So nikapiga Supreme Court knockout na Attorney General. So hiyo inaitwa preliminary objection, mahakama ya kimataifa ikarule in my favor. Tukaenda mkondo wa pili. Mkondo wa pili, Supreme Court ikapatikana na hatia. Ilisema kwa njia ya kimombo, niko na hiyo judgment ya East Africa hapa. Nafikiri mtu wangu alibeba kimakosa, napenda kuongea na facts. Mtu wangu alichanganyikiwa akaibeba kimakosa hiyo judgment ya East Africa, akuwa ibebe. Maybe baadaye nitakuachia copy ndio mtu yote asiseme tunaongea mambo yetu.
Tutaiangalia.
But nafikiri kwa mahali hapa nitahitaji niletewe.
Tutaiangalia.
So majaji saba wakasema Supreme Court flouted their own rules in determining my case, kwa sababu walinifanyia dhulma ambayo haijafanyika kwa Mkenya yoyote ule na ambayo pia haifai kufanyika, sababu ni a very bad precedent, a very bad example, mfano mbaya sana kwa sheria, haifai kufanyika kwa mtu mwingine, walisema. Kwa sababu gani? After niblokiwe na IEBC hapa Kenya, nikablokiwa na wanasiasa, wakapeleka kesi wengine Eldoret, wengine wapi wapi wapi. Huyu tu jaji mkuu na namheshimu sana, sitaki kuprovoke any judge, Martha Koome akafanya benchi ya majaji watatu kusikiza eligibility yangu kama naweza simama, sababu niliimpeachiwa. So jopo la majaji watatu hapa Nairobi, pia bado hiyo kesi iko pale, nitataja hiyo kesi namba. Jaji Majanja, Jaji Chacha Mwita na Jaji Tande Mugure wakaniingisha, wakasema naweza vie, sababu tulikuwa tumesimamishwa mimi, seneta wa Kiambu Thang'wa Karugo na watu wengi walikuwa wametupeleka wanasiasa kutublock, tukashinda. Haya, bado isitoshe, tukaenda sasa Mombasa kupresent makaratasi yetu. IEBC wakatusimamisha pursuant to section 75, wakasema hapana, Sonko huwezi simama, uliimpeachiwa. Lakini ningependa Wakenya, nimeongea kwa hizo station zingine na nitaongea tena hapa kwa sababu nikiimpeachiwa, ma radio station yote na TV station zote Kenya mzima zilikuwa zinaongea vile nimeimpeachiwa. But sababu nimeanza kupata haki, nataka pia Wakenya wajue yale dhuluma nilipitia, ndio nikuje mahali ya Sasa ya haki.